Mwenyekiti, wewe aliyekupa taarifa kwamba hapa kuna mtu anawanga ni nani?
Shedafa.
Na si ulisema umeshuhudia, si ndio? Hivi mwenyekiti, unanichukuliaje?
Vipi blaza, mbona unaangalia hivyo?
Mwenyekiti. Haya vipi?
Shedafa, wewe ni mtu wa aina gani? Eh? Wewe wakuniongopea kiasi hiki? Shedafa, na kama una kumbukumbu vizuri, tumeahidiana kwamba ni kutu unanidanganya na kufuza kwenye mtaa wangu. Sasa ahadi ni deni, lazima nikuondoe kwenye mtaa wangu.
Maajabu la mwenyekiti. Kwa hiyo mimi na wewe mwenye makosa nani? Hivi mimi kosa langu nini pale? Kwani mimi nilichokisema ni kwamba pale kuna mchawi. Nilivyokuja kukuchukua tukaenda mpaka pale, ulimuona mchawi hujamuona? Na hata hilo wazo la kwenda sijui kwa mganga, sijui yule mpuzi Vaito, sijui nani, wewe ndio umelitoa. Mimi hata nilikuwa siongei naye yule mwamba. Wewe ukasema twende kule. Sasa mwenye makosa nani katika hili? Sasa unataka kunifukuza kwenye mtaa wako kwa kosa lipi? Tulikubaliana kama ungekuta ni uongo, lakini tumefika pale ni ukweli. Na kama ningekuwa na mamlaka, maana yake wewe ndio ulitakiwa nikufukuze kwenye huu mtaa, kwa sababu kwanza umefanya kinyume na sheria. Hata kama wewe ni mwenyekiti, umeomba kibali cha watu kuja kushuti mtaani kwako, ulitakiwa utuambie sisi wanamtaa. Haya, wewe umeruhusu tu amekuja kushuti pale. Haya, je, tungewavamia? Tungewapiga tukawaua? Tungewaumiza? Wewe vipi mwenyekiti? Msitumie mamlaka yenu vibaya bwana. Ala.
Ah, hapo kweli sikutumia weledi wangu. Aroma Kioma.
Mwenyekiti. Mpaka sasa tunakusubiri wewe. Hapa kuna pesa kidogo imechangwa, lakini mpaka sasa hivi hatukuoni. Eh? Kama unavyojua huyu mtu hana ndugu. Atanuka humu ndani, na hapa sisi tunasubiri maamuzi yako tu. Wewe ndio mwenye maamuzi kwamba huyu akazikwe.
Ah, sawa. Hapa tuko njiani tunakuja.
Ungewahi tukamsitiri kidogo ndugu yetu kwa sababu kuna kiasi kidogo cha pesa kimechangwa hapa. Tunaweza tukapata sanda.
Haya kijana.
Sawa sawa.
Ah, Shedafa, hapa inatakiwa tuelekee msibani ili tukamstiri ndugu yetu. Si unajua hana ndugu?
Hilo sio ombi mwenyekiti. Wewe ushazungumza kama mwenyekiti, inabidi twende kule. Sisi ni mbwa tu kwako mwenyekiti. Ila sasa nina swali. Unajua yule jamaa hana ndugu hapa na kila mmoja anajua. Sasa vile vitu vilivyobaki ndani anapewa nani? Sasa mimi hapa ninachokushauri kama mshauri wako ni bora unipe mimi vile vitu nikae navyo mimi, TV ile sijui nini, vile vindondoo vyake mimi nitavihifadhi. Ndugu akipatikana nitawarudishia.
Twende msibani.
Ah, sawa, twende twende twende. Lakini vile vyombo lazima mnipe mimi.
Sio makosa yangu blaza. Aliniomba tu kwa muda kwa sababu alijua kwamba akienda kwa mke wake kule atatokea matatizo. Kwa aliniomba tu. Blaza, hadi mwenyekiti blaza. Nionee huruma mimi mdogo wako blaza. Sema hizi tamaa mimi sikutaka. Hela tu, si unajua blaza maskini afu na hii nyumba nimeachiwa familia ya ulisi. Kwa nionee huruma blaza mimi mdogo wako.
Mwenyekiti, hivi unajua kwamba haya madhara yanatokana na wewe kutofanya kazi vizuri kwenye mtaa wako? Yaani laiti kama ungekuwa unasimamia vijana vizuri, wasingekuwa kwenye hali hii. Huyu yupo kwenye hali hii kwa sababu ya mibangi. Yaani anavuta sana bangi mpaka akili zinamruka. Hapo anavyo maskini ya Mungu anavyotuona, anakuona wewe kama askari. Ananiona mimi pengine kama mgambo. Dogo, acha bangi, acha wenge. Mimi Shedafa bwana, ina maana wewe unijui mimi? Sasa unaniomba naomba msamaha, umenikosea nini? Wewe mwehu nini wewe?
Nini wewe?
Tuondoke. Huyo anatupotezea muda. Samahani ndugu zangu. Samahani kwa kuchelewa. Kijana, niko. Samahani kijana, unavyojua majukumu ya kiserikali, hapa nilikuwa nafuatilia utaratibu wa kibali ili tuweze kumstiri ndugu yetu. Ndo nimerudi. Vipi, kimepatikana kiasi gani cha pesa?
Hapa tumejichanga changa, imepatikana 100,000.
Hicho kiasi kinatosha. Ngoja tuzungumze na mtu hapa ili tuweze kumwagiza sanda.
Sawa.
Shedafa, samahani nikuagize. Hapa pamepatikana kiasi kama cha 100,000, inahitajika iletwe sanda. Wewe nakuamini sana, ni kijana mwendo kasi sana. Nina imani nikikuagiza utawe kwa haraka iwezekanavyo ili tuweze kumstiri ndugu yetu hapa. So unajua kutokana na ile issue ilivyotokea tumechelewa sana.
Basi sawa mwenyekiti, mimi nikutoe wasiwasi. Unajua mimi spidi yangu inatokana na kwa sababu nakula sana miguu ya kuku. Kwa hiyo sasa hivi unanituma sasa hivi masaa matatu, masaa matatu mengi. Unanituma sasa hivi dakika 7 haziishi, mimi nitakuwa nishaleta sanda hapa. Na uzuri kwamba wewe usharuhusu. Unajua bwana, huyu ndugu yetu bwana marehemu hana ndugu hapa. Kwa hiyo sisi majirani zake ndio ndugu zake. Kwa hiyo acha nikalifuate hili swala ili tuje tumstiri. Wewe mwenyekiti ushasema kwa nani apinge? Hebu nipe hiyo hela mimi niwache hapa.
Nakupendea hapo hapo.
Nipe niwache hapa. Dakika 0. Mimi nakula sana miguu ya kuku baba.
Tembea tembea.
Sawa.
Kimbia.
Shemeji. Haya, habari?
Safi, kwema.
Sio kwema. Ina maana wewe hujui kama hapa mtaani kuna msiba? Halafu unahangaika hangaika tu na mabutu yako hapa, hujui kama wenzio kule wako kwenye msiba wanasaidia kazi. Una shida gani kwani? Anyway, hilo sio la muhimu. Ujue nilikuwa nakutafuta nikuambie kwa sababu kuna kitu mimi najiuliza sipati majibu. Hivi wewe hujui kumridhisha mumeo? Kwa sababu mumeo amekuwa ni malaya malaya wa kutupa. Hivi ninavyokuambia, hata hapa tu ninavyokuja hivi, nimepishana naye pale anaenda na mama Ashura guest. Wewe umekaa tu maskini ya Mungu unazurura hadi nakuonea huruma. Shida nini?
Sasa mimi mbona hilo nalijua?
Eh?
Ndio. Yaani najua kama saizi mume wangu anaenda guest na mama Ashura.
Na umenyamaza tu?
Mm.
Yaani umekaa tu, yani unajua umekaa tu. Wewe bwana wewe utakuwa unazingua. Sasa achana na hilo. Kama hilo unalijua, inaweza ikawa ni sawa kama umekubali awe mke mwenzio. Ila mama Amina naye unamjua, na unamjua mama Amina kabisa ameathirika na ukimwi. Halafu naye anatoka na ina maana na wewe utakuwa na ukimwi wewe.
Pia hilo najua, yaani swala la mume wangu kutokutulia, yaani mimi najua kuliko hata wewe. Alafu mimi najua vingi vinavyomhusu mume wangu. Kingine najua mume wangu anatoka na mke wako. Wewe unajua?
Wewe shemeji, mume wako wewe anatoka na mke wangu mimi?
Kumbe wewe vingi huvijui. Unajifanya umbea alafu kazi huiwezi.
Ah, sawa shemeji, endelea na safari zako. Kamdomo. Kumbe najifanya najua vitu, kumbe kuna watu wanajua vitu vingi zaidi yangu. Hebu acha kwanza kanunue ile sanda, alafu swala la huyu mimi nitadili naye. Limenishuka. Anyway.
Mwenyekiti, unasema sanda umemwagiza Shedafa?
Ndio.
Haya mambo tunafanya ni mambo ya kitoto.
Kwa sababu unajua kabisa Shedafa akili zake bado hazijakomaa. Yule akili zake hazijakuwa. Hapa umemwagiza sanda, unaweza shangaa akapita sehemu akaanza kufanya mambo yake akaachana na tulichomwagiza. Yaani yule utamwagiza sasa hivi, akifika kwenye umbea, anaanza kufuatilia maisha ya watu, anaachana na hilo swala ambalo umemwagiza wewe. Hapo umekosea sana mwenyekiti.
Hilo nalo neno. Lakini haina haja ya kuendelea kulaumu. Tuendelee kumsubiri kwa sababu imeshatokea, hamna namna.
Sawa.
Kwa hiyo
Si mzite.
Maajabu la. Jamani. Kwa kuwa nina haraka, nimebeba sanda mkononi, nimetumwa kule nipeleke msibani. Tufanye mimi sijawaona. Endeleeni na ufusika wenu.
Shedafa. Shedafa baba. Umekula baba? Hebu njoo. Njoo baba.
Waswahili wanasema itikia wito, kataa maneno. Nakuja baba.
Ndio baba.
Haya, asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salamu. Kwa usalama gani mlionao? Hivi mnajua maana ya asalamu alaykum nyinyi? Asalamu alaykum maana yake amani iwe juu yenu. Sasa nyie mna amani gani ambao wenzenu wako msibani, nyie mnafanya ufusi kwa humu ndani? We mama, nilikuwa najiuliza kwa nini wewe haupo msibani? Mumeo yuko kule anajituma kweli kweli msibani pale. Lakini wewe huko huku umemchukua huyu kitambi unakuja. Jamani, hivi mbona hatuna huruma sisi? Hivi mbona hamna huruma na nyie?
Shedafa, kwani umetuona?
Sijaona, kwani mimi nina macho?
Sasa kama hujatuona, basi naomba usiende kusema kitu chochote ambacho haujakiona hapa. Tafadhali.
Acheni niwahi nikazike. Na sanda hii hapa hii. Unaona hii? Ni sanda nimeagizwa kule ili nipeleke nikazike. Nyinyi niwaache muendelee kufanya ufusika wenu. Haina shida.
Shedafa. Wanaume tumeumbwa na kaba bwana. Tafadhali babangu, usiende kumwambia mke wangu wala mtu yoyote ambaye ambacho umekiona hapa. Sawa baba?
Nasema hivi, niko zangu natoka kununua sanda naenda kuzika. Hebu kwanza niende na hili kwanza nikazike, afu la kwenu hilo tutajua baadaye.
Mr. Kawaida, naomba uende tu baba yangu. Tena kuwa na amani zote. Shedafa ni rafiki yangu, nitaongea naye.
Kirahisi rahisi hivyo. Ndevu kaa stiliwaya.
Shedafa, sogea hapa.
Mimi wito sikataagi kwa taarifa yako. Mimi naitikia wito nikataa maneno. Sasa nakuja.
Shedafa, naomba unisikilize kwa umakini. Kiukweli mume wangu hanilizishi kabisa. Na ndio maana najitahidi kila siku niwe namtafuta Mr. Kawaida ili nipate kile ninachokihitaji. Sasa kwa sababu leo umeona na ili nikuzibe mdomo, naomba tuingie ndani ili nikakupe kama nilivyompa Mr. Kawaida.
Wewe, mimi kwanza nina haraka, ujue hii hapa ni sanda hii. Nimetuma nipeleke kule msibani ili waende wakazike. Mwenyekiti ndo kanituma. Sasa masuala kuniambia niingie ndani ya namna gani vipi?
Shedafa, naomba iwe hata dakika moja tu ili usije ukamwambia mume wangu, na iwe ni siri yako.
Sasa mimi sio dakika moja, mimi sio wa dakika moja. Mimi sio kimoko chali. Mimi shosho. Tunaweza tukaingia hapa tukatoka asubuhi, kitu ambacho kule msibani watakuwa wamechelewa kuzika. Sasa wewe hebu niachie tu wewe, mimi niende bwana.
Hebu achana na hayo mambo ya kuzika. Yaani dakika moja tu. Mimi naamini kwamba tukienda na tukitoka utawahi. Twende bwana.
Ila kweli ujue alokufa kafa bwana. Maana mtu mwenyewe naweza nikampelekea sanda hii, alafu akazikwa akafika mbinguni kule akanikataa. Alafu pia kumkataa mwanamke mzuri kama wewe inahitaji ujasiri. Mimi nilikuwa nazugazuga tu hapo. Twende basi nikakunyooshe.
Kawaida, kawaida, kawaida. Hivi ulishawahi kusikia mimi nimeua mtu? Kawaida. Unajua katika vitu nisivyovipenda katika maisha yangu kama kuingia katika maisha yangu. Na hamna kitu kinachoniuma ufanye vitu vyote yani, lakini sio kwa mke wangu. Wewe unajua uchungu wa mke?
Mm?
Unajua uchungu wa mke?
Ndio baba.
Ulishawahi kusikia mimi nimeua mtu? Sasa leo mimi naua mtu.
Lakini haya ni makosa ya kibinadamu tu baba, tusameane baba. Ni makosa madogo madogo tu kaka, yanazungumzika hayo.
Sio makosa madogo madogo dogo, kuna watu wengine wanafanya makusudi. Yaani unajua mnavyojipitisha pitisha watu wanaona kama vile mimi mpole sijui nini, lakini sio kwa mke. Yaani unajua kitu kingine kinauma sana, mtu anafanya makusudi. Sasa kama unafanya makusudi mimi nikufanyeje? Unafikiria kabisa nikufanyeje?
Eh?
Sasa sikiliza nikwambia, hakuna masuala kusameheana katika mke. Mke anauma baba. Mke anauma sana. Yaani nikusamee kabisa, masuala haya nikusamee mke. Mke. Unajua uchungu wa mke wewe? Sasa kuna mtoto amejikanyaga kinoma. Dogo yenyewe unamjua? Anaitwa Shedafa. Shedafa kakanyaga. Sasa hivi hapa ninavyokuambia hapa ameingia kwa mke wangu. Sasa kitakachomkuta huko kwa mke wangu huko atajuta.
Kaka, hizo dharau. Kaka, hizo dharau. Yuko wapi?
Shedafa yupo kwa mke wangu, nimepigiwa simu sasa hivi.
Anampiga spako.
Sasa mtoto kama yule pale apite njia zangu mimi. Yaani ajue utamu unaofaidi mimi.
Adharau.
Kwa nini wananichanganya? Yaani kwa nini udogo anataka nini?
Hizo dharau, kamfanye unachojisikia, kamfanye chochote kile ambacho unaona ni sawa. Chizi yule.
Sasa sikiliza, nayamaliza mimi.
Sasa sikiliza kaka, sikiliza. Nakwambiaje? Shedafa kwa sababu kazidi kamdo mdomo kamfanye unachojisikia, aache masuala ya umbea.
Imeisha hiyo.
Kingine tena baba. Hayo mate ulionayo kwenye kinywa chako hayo, hakikisha hauyatemi sehemu yoyote, maana yana kazi hayo.
Unanichelewesha. Unanichelewesha.
Narabuku. Wajinga ndio waliwao. Oh, wajinga ndio waliwao mama. Chizi we. Wajinga ndio waliwao. Oh, wajinga ndio waliwao mama. Wajinga ndio waliwao. Oh, wajinga ndio waliwao mama. Wajinga ndio waliwao. Oh, wajinga ndio waliwao.
Mke wangu. Wewe mke wangu. Yaani leo mimi nataka nikomeshe wagoni wote wanaotembea na wake za watu. Yaani nitakachomfanya huyo atajuta. Oya, fungua, fungua. Nimekwambia fungua.